Kalonzo na Gideon Moi, mutake musitaki, lazima muingie Azimio. Ni watu gani hapa? Hii Azimio kwanza azimia. Unanielewa? Nitasema tutazungumza, hakuna haraka. Haraka ya nini? Haraka haraka. Hey, haraka ya nini? Sisi wenyewe tuwaambia watu support wanaoka. Tuna sababu za kuambia watu support. Hatuna uhasama nao. Uhasama tunao na wale wengine wezi, lakini hawa wasiwe katika hali ya kughadhabika. Hey, hey, hawalali usiku. Kalonzo atajiunga na sisi lini? Kesho kutwa atajiunga na sisi lini? Hey, kwani hawana Kalonzo hao wanaweza kuzaa waende wampeleke kwa lazima? Kwa hiyo Azimio. Hey, ni huyu tu Kalonzo wa Musyoka na Gideon Moi. Tunajua we shall have honest discussion. Jana nililala hoteli moja hapo Mombasa inaitwa Tamarind. Asubuhi saa 2:30 Gideon Alani alikula breakfast kwa room yake. Mimi nikaenda pale kwa breakfast, nikakuta Raila my friend pale anakula breakfast. Nikaenda the next table nikaagiza breakfast yangu, lakini nikamwamkua, si ndio? Hata nikikuta Ruto sitamwamkua, nitamkua kila mtu. Lakini watu hawa, watu ambao wanapatwa na bubuashi, wakasema Kalonzo na Raila walifanya mazungumzo over breakfast ya masaa 4. Waongo hawa, washindwe hawa. Yaani ninauliza hasira haraka haraka haina baraka. What is the problem? If we have discussion na ndugu Gideon vile tumekuja hapa tunasema we met with Gideon Moi. I would have said I had breakfast with my friend Raila. He had breakfast at his own table na mimi nikakula breakfast yangu at my own table. Hayo ni mazungumzo. Nyinyi wana ODM. Sasa tumepanga leo, jana tulikuwa tufanye mkutano Tononoka, wakatunyima kiwanja, tukasema lazima tuendelee. Kisauni kukafurika, Mombasa yenyewe nzima ikaja Kisauni. Yaani ni lazima watu waheshimiane. Huwezi kama unakosa heshima kwa ndugu yako, usikubali, usidhanie yeye heshima yako kwake ni automatic. Hakuna bwana. It is give and take. Tutaheshimiana. Nani ajui Kalonzo miaka 10 nimemsupport Raila Odinga. Tunashinda tena hatushindi. Si mnakumbuka? Tukashinda tena hatukushinda. 2013. 2017 tukarudi pale, tukashinda tena. Ona kama baizi kuvindwa nyota. Hii ni mchezo hii. So watu wasiwe, we are going to have serious, honest, and I'll face everybody. Ikiwa ni Raila Odinga face to face. Inaitwa direct talks. Na nikimaliza namwita Gideon, kuja usikie. Unaona hiyo? Because huyu ni ile pedigree, ajui kudanganya watu. Because Baba Moi hakumfunza siasa ya udanganyifu. That is why I trust Gideon Moi. Na tutasonga moja sisi mbele pamoja. Mwingine namwamini ni Uhuru Kenyatta. Mimi niliambiwa na mzee Moi, wacha niwaambie watu wa Kwale. Mnataka msikie hiyo? Kabla ya mzee Moi kulala, aliniambia, "Stephen, nataka ufanye kazi na huyu Gideon," kwanza ilikuwa na Gideon na Uhuru Kenyatta ambaye ni president. Mimi nafuata hiyo njia tu. Hiyo njia ndio nafuata. Haya najua naweza kuamini. Wengine hawa tutazungumza.
Na leo tumekuja kuwaeleza kwamba OKA iko. OKA imekuja kuwasaidia. OKA imekuja kuhakikishia nyinyi kwamba uongozi ambayo iko mbele ni poa. Mandugu zangu, tafadhali, tafadhali ujichunge, uchunge maisha yenyu na uchunge maisha ya jamii. Ile umaskini yote ambayo nyinyi mko nayo na sisi wengine huko pale, kila pembe ya taifa letu la Kenya, inatoka na ufisadi. Ukisikia ati hakuna market ya cash crops yenyu, unafikiri imeenda wapi hizo vitu? Ehe.
Unafikiri serikali hawezi kupatia nyinyi market ya hiyo? Lakini kama hana pesa, pesa ya umma imeporwa, unafikiri watafanyaje? Na unasikianga sisi wanachama wa KANU tunasemanga hiyo hali ambayo watapora kwa ile serikali ambayo itafika, tutahakikisha mwili iko pande hii na kichwa pale. Usihurumie hii watu, kwani wanaonea nyinyi huruma? Alafu wewe unahurumia yeye. Unaonanga hapa wanakujanga na unasema amepiga hapo kuna bilioni, unaanza kupigia hao makofi. Viko wengine wako na tabia wanasemanga, afadhali hata hawa wanaleteanga sisi vitu hata kama wameiba. Sasa kama mtu ameiba 1,000 yako na anakurudishia shilingi 90, nani hapo ako na akili na nani hivi hivi? Kazi ya watoto wetu, ya vijana wetu, tumesema tutahakikisha wale ambao tutaandika, kwa sababu tunaleta 24 hour economy. Hakuna hiyo bure hiyo. Wananchi tukufu, ninawasihi usicheze karata na maisha yako.